Hello, hello guys, is your girl Fay na leo niko maeneo ya Pipeline. Kuna mwanamke fulani amenitafuta, anataka kutupia story yake. Huyu mwanamke ameniambia aliolewa na harusi. After kuolewa na harusi akabarikiwa na watoto. Kubarikiwa na watoto, mzee akaona majukumu imekuwa mengi, mzee akamwacha. Mwanamke akakuja Nairobi kutafuta kazi, akafanya vibarua vibarua akisomesha watoto wake. Sasa after hapo akakuwa mgonjwa. Sasa ningetaka nimualike atuelezee hii story yake juu pia mimi amefanya tu kunielezea, nilikuwa tu naelezea kidogo kulingana na story yenye amenielezea. Mambo mama, ya uko aje?
Poa, uko mzuri.
Sasa ningetaka utuambie majina yako na utuambie chenye nini story yako vile umenipigia simu ukaniambia uko na story unataka kushare na sisi. Sasa ningetaka uanze na majina yako ndio utuelezee.
Mi naitwa Veronica Muthiani.
Yeah. Alafu mama, umeniambia ulikuwa umeolewa. Sasa ungeanza story, ninataka tu uanze story yako vile uliolewa na vile nini maisha yako imekuwa.
Mi niliolewa 1997, nikaolewa na harusi.
Eh. Mm.
Vile niliolewa tulikuwa tunakaa vizuri na bwana yangu.
Mm.
Nikakuja 1998 nikazaa mtoto.
Mm.
Vile nilizaa mtoto tukakaa vizuri tu na mashida tu, tukakaa na mashida nikivumilia.
Yeah. Mashida gani hiyo?
Mashida ya hana kazi, anaenda kibarua, anakosa, saa zingine anaenda, akienda arudi, anarudi asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nashindwa, nikimuuliza ananishautia, hataki nimuulize.
We?
Tukakaa, tukafika mahali, nikaanza kugonjeka.
Mm.
Sasa vile nilianza kugonjeka kifua, mzee anisaidii, hatafuti hata pesa anisaidie na dawa.
Mm.
Nikienda hospitali naambiwa ni baridi imeniingia.
Mm.
Sasa vile niliambiwa ni baridi imeniingia, mzee naye akaona nimeanza kuzidiwa akatoroka.
Alitoroka time ameona umeanza kuzidiwa pale, na hiyo time uko na watoto wangapi sasa?
Saa hiyo nilikuwa nimezaa wa pili.
Mm.
Sasa akatoroka. Vile alitoroka nikaachwa hapo na watoto.
Yeah.
Nikatafuta, nikapata 300 mahali, mama mwingine akakuja kuniangalia vile nilikuwa mgonjwa.
Mm. Yeah.
Akanisaidia na 300.
Mm.
Hiyo 300 si kununua hata chakula, nikaamka nikaenda soko. Nikanunua sukuma.
Mm.
Nikakuja nikapanga kwa kibanda. Vile
Ulikuwa na kibanda kwani?
sikukuwa na kibanda mbeleni.
Mm.
Nilianza tu na kakibanda kadogo tu. Sasa vile nilianza, nikaanza kujitafutia hapo, bwana ameshatoroka, nikilipia watoto wangu shule.
Mm. Yeah. Mm.
Wakasoma soma na hiyo kibanda vile nafanya kazi na tunanunua chakula, nalipa nyumba.
Mm.
Sasa ikafika mahali nikazidiwa na ugonjwa ya kifua juu ya kushikashika baridi.
Mm.
Nikakaa kwa nyumba. Vile nilikaa kwa nyumba, watu ndio walikuwa wanakuja wananisaidia na chakula ya watoto.
Mm.
Watoto sasa ikafika mahali wakaacha shule juu hakuna hata school fees.
Mm.
Nikagonjeka, mwili ikaanza kunisumbua mpaka miguu ikafura. Sasa vile ilifura, mwili ikafura, inaanza kufura yote, nashikwa na shida huku, sijui ni shida gani hii.
Na huna msaidizi?
Saa hiyo sina msaidizi, ni watu wa kijiji wananisaidia tu, mwenye anakuja kuniona.
Mm.
Sasa nyumba nayo tunafungiwa, tunalala nje, hakuna chakula, tunalala huku kwa makuta.
We?
Sasa tukisaidiwa na chakula, tunakulia hapo tu.
Mm. Hapa nje?
Mwingine anakuja anatuhurumia, anatulipia nyumba, tunafunguliwa.
Mm.
Tukifunguliwa mwezi ikiisha na hakuna ingine ya kulipa, hakuna mwenye amejitokezea tena, tunafukuzwa tena, tunakaa nje.
Mm.
Baridi inaendelea kuniingia tu, nikienda hospitali naambiwa ni baridi. Dawa napewa, naitishwa pesa mingi, natumwa mahospitali kubwa na sina hata pesa ya kuenda huko.
Mm. Pole pole. Sasa na saa hii unafanya nini?
Saa hii hakuna kitu nafanya juu miguu imeleta shida kabisa na mgongo.
Mm.
Siwezi enda kwa soko, ninunue vitu nikuje niuzauze, tupate hata chakula.
Mm.
Sifanyi kitu.
Unatulia tu kwa nyumba.
Natulia tu juu siwezi fika hata kwa soko ninunue vitu niende nipange mahali nje hata kwa barabara tupate chakula.
Na mzee hajawahi kukupigia simu?
Hajawahi pika.
Oh. Na saa hiyo juu umetueleza uliolewa na harusi. Vile uliolewa na harusi, huyu mzee si ako na wazazi wake?
Eh.
Hawakuweza kukupigia simu wajue shida imekuwa nini, juu mmekosana, mmeachana. Hawajaweza kukupigia?
Hawajawahi nipigia. Hata hawashughulikangi na mimi.
Kwani ameoa mtu mwingine?
Mama ndiye yako. Anaoanga mabibi wakienda tu.
Guys, umesikia hiyo story vile iko. Aliolewa na harusi. Na kuolewa na harusi, huyo anaonekana alikuwa ameokoka vibaya sana. Juu mimi ukiniambia niolewe na harusi inakuwa shida. Sasa huyu mama aliolewa na harusi, after kuolewa na harusi huyo bwana akamwacha juu mashida imekuwa mingi. Anasema wanafungiangwa nyumba. Director wangu atawaonyesha place wanalalanga wakifungiwa nyumba. Yaani tu wanaishi hii ploti but design tu inakaa mtu akifungiwa nyumba alale hapa nje anakuwa tu mgonjwa. Hata anasema anaumwa na mguu, ako na shida ya kifua, yani mwili yake inamuuma sana. So guys, kama uko na kitu ya uwezo wa kumsaidia pale, kamsini yako nini 20 bob yako, 100 yako, huyu mama atasaidika na ata nini juu anasema akipata tu hiyo kidogo tu ataweza kurudi kwa kibanda yake, aende achukue boga, aende aanze kunini kuuza tena. Si umesema hivyo?
Nikienda hospitali kwanza nipone.
Kwanza aende hosi ndio akipona arudi kwa kibanda yake asaidie watoto wake. So guys, nitawapinia namba yake pale na ningetaka uambie namba yako ndio mwenye anaona hii story, mwenye anaweza kusaidia. Kama uko na ka 50 bob, ka 100 yako, shilingi yako tu, huyu mama atasaidika na atafurahi, ataweza tu kuenda hosi atibiwe na aweze kusaidia watoto wake na afungue biashara yake yenye alikuwa anaendeleza pale. Ungesema tu namba yako.
Namba yangu ni 0795 44 39 37.
Yeah. So guys, umesikia hiyo story vile iko. Ningewaomba tu umsaidie huyu mama ndio aweze kusaidika. Alafu saa nini, umesema mguu ndio iko na shida na kifua, si ndio?
Eh, yote zinakuanga na shida. Hata kutembea siwezi tembea.
Sijali. Yeah. Sijali, utasaidika na utaenda hosi na uweze kurudi kwa kazi yako. Watoto wako si wako shule?
Wako shule lakini si hawasomi vizuri juu ya kukosa school fees. Saa hii hawako shule.
We, na ukielezea mwalimu kwani hawezi kuelewa?
Si mwalimu hata akielewa si anaelewa, na ni kutumana natumana, siwezi fika huko. Natuma jirani yangu.
We.
Sasa wanawachana nao wiki moja, hiyo ingine anawafukuza. Juu deni ni kubwa.
Ai, pole. Hiyo imekuwa changamoto kubwa sana. But utasaidika, mi nakuombea tu Mungu. Kama guys, kama huja subscribe kwa channel yangu, fika pale usubscribe na tusaidie huyu mama aweze kusaidia watoto wake na apone. Nawapenda sana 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 sana. Tupatane tena kwa next video, nitakuwa tunawaletea story story kila mahali. Watu wananipigia simu wanataka, na ukinipigia simu mi mwenyewe nitakuja kwako mahali huko. Nitakuja nikufanyishe story, utupee your life story. Kama ni kusaidiwa utasaidika pale. Bye.